Bwana Mgoshi, meza nyingine sio za kushobokea. Ngoja sasa ninyanyuke nikuonyeshe kwamba sisi ni zaidi ya makomando. Shemtoi, mpe vitu huyo.
Yaani unathubutu kunipiga kofi mimi? Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi nimefudhu mafunzo ya kikomando. Kunyangisi, kunyangisi, kunyangisi. Mgoshi, hiyo kofi au baruti?
Shemtoi, unaniangusha. Mpe vyuma huyo, acha kulegea.
Wewe, rafiki yako anakutafutia matatizo na kupasua fuvu leo. Ka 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 ka. Ashumani, huyu bwana ni zaidi ya dunga mawe. Mjinga wewe, na kupasua mimi, mnacheza na kamanda. Yaani umeshindwa hata kuangalia hii combat. Wenzako wakiona hii combat wanakimbia, alafu unaita upumbavu.
Saluti kamanda baba, wewe ni kiboko kwa kweli. Shemtoi, kweli wewe ni maandazi. Ngoja nije mimi nimnyooshe pumbavu zake huyo.
Ashumani, Ashumani wewe, nimekutaja mara mbili. Achana naye huyu jamaa, makofi yake ni zaidi ya dunga mawe.
Pumbavu huyu, mimi simuogopi. Tena simuogopi hata kidogo. Mashavu kama tumbo la kiboko. Leo nataka nimuonyeshe kwamba mimi ndo Athumani Makofi. Kula chuma hiyo.
Unachokitafuta bwana mdogo utakipata. Unapenda sifa, si ndio? Ngoja sasa nikuonyeshe. Ashumani, Ashumani, tuondoke. Huyo bwana sio. Tuondoke Ashumani.
Ah, wapi? Mimi leo hapa siondoki mpaka kieleweke. Huyu bwana mdogo kwangu ni maandazi tu. Ngoja nimuonyeshe kwamba mimi ndo mtaalamu wa makofi hapa duniani. Kula hii moja inaitwa mashavu mtelezo.
Ah, wewe, hilo mashavu mtelezo sio kofi la binadamu wa kawaida.
Nye, kanga lubeta na umali. Leo nitakuonyesha cha mtema kuni. Kabla hiyo haijapoa, kula hii moja inaitwa mashavu mtapwato.
Ka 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 ka, oya.
Allah. Pumbavu, kumbe ni laini tu huyo bwana mdogo. Mpige na ile kibenga utumbo.
Uwi, washikaji njoni.
Pumbavu, hamtupati. Shemtoi, tuondoke, kimenuka hapa. Mwanajeshi mafunda mbwatuko, pumbavu,
Ashumani kakuonyesha cha mtema kuni. Bye bye. Manyuzi, wajinga sana hawa.
Mtumamba kipenzi changu, nishaongea na Bungubungu. Kilichobaki ni wewe kwenda kuonana naye na kumwambia unachokitaka baada ya kumaliza kazi yako.
Mimi sina kingine zaidi, nikishamaliza hii kazi lazima nimpokonye kile kiti. Hawezi kuwa mkuu wa wachawi tena. Mimi ndo nitakuwa mkuu wa wachawi kwa sababu ndo kidume na mwamba wa hii himaya.
Tawile Mtumamba, najua wewe ukiwa mkuu wa wachawi, mimi ndo nitakuwa malikia. Itapendeza sana.
Basi ngoja nikaonane naye ili nimueleze haya mapema.
Kidume hicho, chezea Mtumamba wewe, utawala utakuwa wetu sasa. Nimempa vyuma. Pumbavu, eti mjeshi mjeshi, mjeshi ya nyoko, kula vyuma hivyo. Ila umenifurahisha bwana Ashumani wewe. Yaani yule bwana ilibaki kidogo tu mimi anitoe meno. Kanipiga bomba ya kwanza, nikaisikia uko kisogoni. Ya pili inakuja hapa kwenye komwe. Ya tatu imefika hadi kwenye utumbo. Nikasema yala we. Pumbavu. Shemtoi, ulikuwa unanicheka mie nimepigwa makofi na dunga mawe. Wewe nawe leo umekiona cha mtema kuni. Kula chuma hiyo. Unajifanya eti huyo ni zaidi ya dunga mawe. Dunga mawe unamjua. Dunga mawe hapigi makofi. Yule bwana apiga mawe. Ashumani, achana nayo hayo bwana, yamepita. Shemtoi, sawa, hayo yamekwisha. Lakini ndugu yangu, hizi nguo badilishe. Nguo umezivaa mwaka mzima, zanuka tumbaku tupu. Sawa bwana Ashumani. Ashumani.
Shemtoi. Nisikilize vizuri. Nafikiri Karaba amekueleza kila kitu. Mimi ndo Mtumamba, kiboko ya Athumani. Nitapigana hii vita mwanzo mwisho. Nitahakikisha na mdhibiti Athumani, lakini kwa sharti moja tu. Nikishamaliza hii vita, mimi ndo nitakuwa mkuu wa wachawi. Tupo pamoja?
Mbona sharti lako ni gumu kidogo, lakini sio mbaya, kwa kuwa sisi tumehangaika muda mrefu kumdhibiti huyu bwana, tumemshindwa. Hamna shaka, mimi nipo tayari kuachia kiti kama utafanikisha kumdhibiti bwana Athumani Makofi.
Lakini hili sio jibu kamili.
Nahitaji kwenda kuzungumza na wachawi wenzangu kwanza. Sawa, mkiwa tayari mtanambia, kwa sababu mimi jukumu la kumkamata yule bwana na kumdhibiti ni jambo dogo sana kwangu. Mtanambia mkiwa tayari.
We mama Chanja, hiyo kafara inaletwa lini? Maana siku sasa imepita. Mimi nimewaambia walete kafara ndani ya siku 2, na wakishindwa kuileta, mimi nitarudi kwenda kuchukua mmoja kati ya wale wachawi, tuje tumle nyama yeye. Haiwezekani sisi miezi 3 imepita hatujala nyama ya mtu. Kila siku tu kula vimbuzi, vimbuzi, vimbuzi. Tumechoka. Kama leo hawataleta kafara, kesho mimi nitaenda kumchukua mmoja kati ya wale wachawi.
Safi kabisa, wazo zuri mama Chanja.
Ashumani, unakwenda wapi ndugu yangu? Mbona umevaa kijeshi jeshi? Naenda kwa Dunga Mawe, nataka nikamwonyeshe kwamba mie ni katili. Ashumani, sasa ndo vae mikombati hivyo kama unaenda vitani? Unataka ukaue? Nasemaje? Nasemaje? Leo Dunga Mawe ataenda kuiona ya mwana.
Allah! Allah! Allah!